Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwezi mmoja ulikuwa umepita tangu msanii Davido kutokujihusisha kabisa na matumizi ya mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana tu na kufikwa na msiba wa mtoto wake wa tatu ambaye ni wa kiume Ifeanyi, ambaye alimpata pamoja na mke wake wa sasa Chioma, na hivyo kumpelekea kutokujihusisha kabisa na matumizi ya mitandao ya kijamii. Na hata bloggers mbalimbali wa Nigeria maarufu walikuwa wakikiri na kusema kuwa kwa mastaa wakubwa kwa nchini Nigeria, msanii Davido ana impact kubwa sana, na hii ni kutokana tu tangu aache kupost chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram ama kutweet, ni kama Instagram hasa kwa nchini Nigeria upande wa burudani haikuwa na vibe lolote kabisa, na ni kutokana tu na kutokuwepo kwa uhai wa msanii Davido kwenye mitandao ya kijamii. Sasa msanii huyo siku ya jana kuelekea kutumbuiza kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia kwa Qatar, alishare posti hii ya kwanza kabisa tangu afikwe na msiba wa mtoto wake. Hizi ni picha kadhaa ambazo alizishare kwenye post moja zikimuonesha akiwa yeye pamoja na Chioma, ambao hao wote kwa pamoja walifunga safari kuelekea Qatar, na zinamuonesha Davido akiwa anaandaliwa hapo na Chioma kama anapambwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye muonekano mzuri, na kisha kuandika tu Eta 1 hour World Cup Qatar 2022. Hii ni post ambayo ndani ya masaa 24 tayari imekuwa na reaction kubwa sana, na mpaka na kupatia taarifa hii, post hii ina jumla ya likes milioni 1.7, na ni post ambayo tunaweza kusema imekuwa na reaction kubwa sana kwa mashabiki, na hii ni kutokana tu na ukimya kwa muda mrefu, lakini sio hivyo, inakuwa ni post ya kwanza yani ya picha ambayo imekuwa na likes nyingi zaidi ukiachana na posti zake nyingi tu za videos ambazo alikuwa akizishare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusogea zaidi ya likes milioni 1, lakini nazungumzia post ya picha ambayo imekuwa na idadi kubwa sana ya likes kama hivi, na wengi kukiria kuwa msanii huyu ana nguvu kubwa sana upande wa mitandao ya kijamii kama hivi, and that's why unaweza kuona anakimbiza ta upande wa likes, ukiachana kuwa ndiye msanii ambaye anaongoza kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat kuwa na idadi kubwa sana ya wafuasi Instagram pamoja na Twitter kwa pa Africa. Huwa ni nadra sana kuona posti za mastaa pa Africa kuwa na reaction kubwa kama hivi, lakini kwa msanii Davido ni kitu easy tu, lakini kwa hiki ambacho amekifanya kwenye posti ya kwanza tangu arejea kwenye mitandao ya kijamii kimeweza kufurahisha sana mashabiki. Hapa ni SNS Management.